Shauku kubwa ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini ni kufaulu mitihani kwa kupata alama za juu ambazo zitasaidia kupanda kwa GPA. Inaelezwa kuwa shauku hii ni sababu inayochangia kuwepo kwa vitendo vya rushwa ya ngono katika vyuo vikuu. Sababu hiyo imekuwa mbinu inayotumika kuomba na kutoa rushwa kwa baadhi ya wahadhiri na wanafunzi ili kuweza kufanya matokeo kuwa mazuri. Baadhi ya wahadhiri na wanafunzi wanachangia kushamiri kwa rushwa ya ngono ndani ya vyuo vikuu nchini. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Mfuko wa Udhamini wa Wanawake Tanzania WFT wameandaa kampeni na mijadala mbalimbali ambayo inashirikisha hasa wanafunzi, wahadhiri, wadau wa serikali pamoja na asasi za kiraia katika kuhamasisha wahusika wa vitendo vya rushwa ya ngono vyuoni wanachukuliwa hatua na kupingwa vikali kwa vitendo hivyo ili kuwepo kwa mfumo mzuri wa kitaaluma ndani ya vyuo vikuu.
Rushwa ya ngono ni kukiuka maadili ya kazi, ni kutumia mamlaka ya mtu ambaye yuko kwenye uongozi kumkandamiza mwingine. Mara nyingi, kwa maana mifumo ilivyotengenezwa, watu wengi wenye mamlaka hapa nchini kwetu ni wanaume, na wanaopata madhila haya wengi ni wanawake. Na pia tunasema hili ni janga na ni mchwa inatafuna taifa, kwa sababu hii rushwa ina mambo mawili: inakushusha hadhi yako na inakuondolea utu, na mwingine anaweza kafikia kwenye stage ya kujiua. Kwa hiyo ni mchwa ambaye anapita chini kwa chini, na mazingira yake ya kuvunja ukimya yanakuwa ni magumu kutokana na jinsi jamii ilivyojitengeneza. Tunaita social construction, imetengenezewa aibu, kwa sababu jamii itamnyoshea kidole mtoto wa kike, na yule mtoto wa kike ataonekana quote in quote, mabano, kujipeleka, kwa sababu jamii imeshindwa kuangalia ile mifumo dume na mifumo kandamizi ambayo inamfanya yule mwanamke awe kwenye nafasi ya chini, alazimishwe kutoa rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono inashusha utu wa mwanamke, utu wa yule binti, hatajiamini tena, hata kuwa yeye tena, hataweza kufikia ile hatima yake akiwa yeye ambaye amepelekwa shuleni kwa kutumia gharama kubwa ili aje kulikomboa taifa ama aje kuendeleza taifa. Ile jamii inayomzunguka yule mtoto wa kike, iwe ni familia yake, iwe ni ofisi, iwe ni taifa, na lenyewe linakuwa halifikii malengo yake. Kwa sababu katika malengo ya taifa, kwa mfano, kuna mpango wa usawa wa jinsia. Utafika vipi katika mpango wa usawa wa jinsia Tanzania endapo wanawake wameaminishwa kwamba rushwa ya ngono ni jambo la kawaida, hawana nguvu wala uwezo wa kulizungumzia? Shida tunayoipata, hawasemi, hawazungumzi, na wameaminishwa ni kawaida. Rushwa hii inavunja haki ya binadamu, ni kosa la jinai kisheria, inaharibu utu, inaua vipaji hapa nchini.
Tunaungana na wadau wengine wote kukemea vitendo vya ukatili huu wa kijinsia kwa kuomba rushwa ya ngono, kwa sababu una madhara makubwa sana katika jamii zetu, kiuchumi, kiafya, kielimu na katika nyanja zingine zote ambazo tunazifahamu. Na tunasema tu kimsingi kama wanaume wajibu wetu ni kukagua vyeti na wala sio kukagua maungo pale watu wanapokuja kuomba kazi au kutafuta huduma namna moja au nyingine. Na tunaungana na watu wengine wote kuambia kwamba tukague vyeti, tusikague maungo, kwa sababu tukianza kukagua maungo tunadogosha utu wa watu na matokeo yake yanaweza kuwa ni mabaya sana katika jamii hizi ambazo tunaishi. Kwa ujumla wake, tunaona kwamba rushwa ya ngono katika jamii yetu imezuia wanawake wengi au watu wengi kushindwa kufikia ndoto zao, kwa sababu imepelekea kuwanyang'anya haki zao za msingi, na hata wakati mwingine imepelekea katika utoaji wa huduma fulani ubora wake haujaweza kufikiwa kwa namna moja au nyingine kwa sababu ya uwepo wa hii rushwa ya ngono.
Tumeshuhudia, tumeona watu ambao wametendewa au tumesikia watu ambao wametendewa au tumeona kabisa watu wakinyimwa haki zao kwa sababu tu ya masuala ya rushwa ngono. Tulihamasisha kwenye taasisi zetu za vyuo vikuu kuwa na mwongozo wa kuanzisha madawati ya jinsia. Madawati haya ya kuzuia ukatili wa kijinsia tulianzisha kwa sababu maalum kabisa ili vijana wetu, watoto wetu, wanafunzi wetu wawe na sehemu ya kusemea, na sababu kubwa ikiwa ni hiyo hiyo kwamba wanafunzi wengi, vijana wengi wanalalamika kwamba hawana sehemu wanaweza kupeleka matatizo yao, au pengine hawa ambao walikuwa wanapaswa wapelekee matatizo ndio wamekuwa tunasema perpetrators wakubwa wa ukatili, au tunasema hao ndio wamekuwa watendaji wakubwa wa masuala ya rushwa ngono. Mpaka sasa tuna madawati 20.
Kwa maana ya kwamba vyuo vikuu na vyuo vya kati 20 tu kati ya vyuo vikuu vingi tulivyonavyo nchini ndivyo vimeweza kufungua haya madawati ya kuweza kusaidia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa vijana wetu. Mimi rai yangu kubwa, tunatamani tuone nchi nzima vyuo vyetu pia vikiweza kufungua haya madawati ambayo yatasaidia vijana wetu kuweza kutoa taarifa. Wengi nadhani tunafahamu sasa hivi ni kipindi ambacho vyuo vinafunguliwa, na vyuo vikifunguliwa, nadhani tunafahamu kama waandishi wa habari, wanaita kontena limeingia. Sijui kama tunajua huo usemi. Ni kipindi ambacho wanasema kontena limeingia. Watoto wetu wametoka kwenye shule, wamelelewa vizuri, wamefundishwa vizuri, wanapoingia chuo wanaitwa kontena kwa sababu wameshaonekana ni dhaifu, wanaenda kwenye maisha ambayo kidogo yana uhuru, wakiaminika ni watu wazima, wanaweza wakajisimamia. Lakini hapo hapo taasisi, viongozi ambao walezi wanapaswa kuangalia watoto wamekuwa wakifanya vitendo vibaya sana vya ukatili wa kijinsia. Niwaombe waandishi wa habari, kipindi hiki tembeeni katika vyuo mbalimbali, paazeni sauti, zungumzeni haya masuala, toeni taarifa ili kusudi kwa pamoja tushirikiane kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia, vitendo vya rushwa ya ngono vinavyotokea katika vyuo vyetu.
Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU inaelekeza mbinu zinazotumika kumnasa mhusika wa vitendo hivyo.
Kupata ushahidi uliokuwa mzuri wa masuala haya ya rushwa ya ngono, angalau vile vitendo vya awali vya ushawishi wawe wameshaanza kuvipata, waweze kutoa taarifa katika madawati yao ya kijinsia yaliyoko shuleni, na pia sisi tutaweza kuratibu na madawati ya kijinsia tuweze kupata taarifa hizo na tuweze kukamilisha ushahidi huo kwa kufanya mitego na kuweza kufikisha kesi mahakamani za rushwa ya ngono. Angalau kama kuna message, walikuwa na mazungumzo, kuna sehemu za kwanza labda za kuonana, basi hiyo tuweze kuonyesha kwamba kweli kulikuwa kuna mtu anashawishi masuala hayo ya kingono. Mtu ambaye anatoa taarifa ya rushwa ya ngono amechoka. Yaani sio kwamba kimetokea mara moja, ni kitu ambacho ni recurring. Kwa hiyo atatuelezea na sisi tutaangalia. Je, ina vile viini vyetu vya kudondokea kifungu cha 25? Ambapo hivyo viini sasa, kitu cha kwanza tunaangalia mahusiano. Watu hao wana mahusiano gani? Tunaangalia ile kisheria sasa, tunaangalia ile fiduciary relationship. Huyu mmoja mhadhiri, mmoja mwanafunzi. Je, huyu mtu usipompa hiyo ngono anayoitaka, wewe utapata athari gani za kiuchumi? Maana yake swala la rushwa ya ngono kwenye kifungu cha 25 lazima kuwe kuna economic value. Kuna athari gani za kiuchumi? Maanake nitakosa kazi, sitopata mshahara tena. Maanake sitopata hiyo nani degree nilokuwa ninaitaka. Sitopata kibarua, sitopata promotion, sitopandishwa daraja. Kutoka hapo, je, tunaangalia proximity. Kosa limetokea lini na hicho kitu unachosema? Mimi sasa hivi hapa nimeshapata SAP na wiki ijayo ndo kuna mtihani wa kurudia. Tukiangalia ile proximity ile tunaona kweli. Maanake mwingine anaweza akataka kulipisha kisasi, kweli mhadhiri alimtaka, lakini sasa hivi kasha graduate tayari. Kwa hiyo ukiangalia ule muda unaona proximity to the crime haiendi. Kishaweka hayo mazingira yote matatu, sasa hapo tunaona kuna relationship, kuna hiyo proximity yake, muda unaotokea na hilo tukio linaenda sawa, na kuna madhara ya kiuchumi anaweza kupata. Sasa hapo ni katika kupokea taarifa. Haiwezi kuzidi siku 7.
Wahadhiri na wanafunzi wa kike walioko vyuoni nao wanazungumzia hali halisi ya vitendo vya rushwa katika vyuo vikuu.
Baadhi ya vyuo vikuu havina sera za kuzuia ukatili wa kingono na usawa wa kijinsia. Inakuwa ngumu kuzuia hivyo vitendo visiweze kufanyika vyuoni. Lakini wengine pia tumeona sera wanazo, lakini hazijulikani kwa wadau. Kwa wadau kwa maana kwamba ya wafanyakazi na wanafunzi wanakuwa hawajui. Hilo ni swala la kufanyia kazi. Lakini changamoto nyingine tumeona ni ukimya. Wanafunzi ambao wanakumbana na madhira hayo wanashindwa namna ya kuongea, hawataki kuongea kwa sababu wanadhani watapata unyanyapaa, wanadhani kwamba labda yule mwalimu ama yule mfanyakazi aliyefanya vitendo hivi anaweza kumsababishia matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta kuna ukimya wa namna hiyo. Na wakati mwingine hawana uhakika, je, nikiripoti hili tatizo litachukuliwaje? Nitapata haki yangu au yule mwalimu aliyefanya hivyo vitendo ndio atasikilizwa na mimi nitanyanyaswa?
Stand upright kwamba mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu, but I need a good relationship with you. Lakini relationship ni relationship gani ambayo naihitaji? Na sometimes kama wewe ni mwanafunzi, mwambie mwalimu ukweli. Walimu sasa hizi wana exposure. Mimi ni mwalimu, mwanafunzi akaja akaargue na mimi akaniambia chochote, whether hata mwanafunzi ana hasira, I get to understand kwamba she's mad on me kwa sababu ni mwanadamu na yeye. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa exposure. Be open. Wewe jifungue, sio kwamba uwe open too much, hapana. Be open, eleza kwamba mwalimu, mimi naomba please, what I need is this and this and this. Kuna watu hapa ambao tumefundishwa hapa na walimu ni masters, sasa hivi tuna good communication now, na ndio ambao wanakuambia kuna hiki, kuna hiki, can you do na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe mwanafunzi usijifunge sana kwamba naogopa maybe he will want me, labda atataka kunifanyia hivi, no.
Umepatwa na tatizo kwamba mtu amekuomba rushwa ya ngono, lakini unajua nina misimamo yangu, na wewe sawa, una mamlaka ya maksi zangu, lakini pia nina haki zangu kama mwanafunzi. Inabidi ujielewe, ujipambanie pia, kwa sababu kila kitu kinawezekana kama utakuwa open. Kama utaamua kuongea, basi una uwezo wa kufanikisha kile ambacho unahisi hivi ndio sahihi na wala sio hivi.
Kujitambua, kujithamini na kuwajibika. Kwenye kujitambua kwamba mimi ni nani, mimi ni yani. Kujithamini sasa kwamba utatembea na wangapi ambao unaona masomo yao unafeli. Kuwajibika ni kushika lile daftari lako, kupitia vyote alivyokufundisha. Hata kama ataenda kufanya manjonjo yake, utakuwa na uhakika wa kuappeal. Kuappeal hata kama atakaenda kufanya appealing atakuchezea kidogo, atatoka na 61, utakuwa uko safe.
Masuala ya rushwa ya ngono, tupunguze vitu vinavyoleta misukumo. Mtoto anapoenda chuo kuna msukumo wa wazazi, kuna msukumo wa ndugu waliochanga mtoto aende chuo, kuna msukumo wa jamii, kuna msukumo wa changamoto ambazo ameziacha nyumbani. Wazazi wanataka uje na ufaulu, hawajui umekumbana na rushwa ngono, kumbe nani. Kwa hiyo watu wa kwanza kuelimisha kwanza ni wazazi, wajue kwamba mtoto anapoenda chuo kuna changamoto anazokutana nazo. Kwa hiyo hizi session ambazo tunaziendesha, kuna haja ya kuchanganya na wazazi waelewe kwamba si mtoto utaenda chuo kuleta ufaulu tu, kuja amefaulu, ana changamoto anazokutana nazo wapi akiwa chuo, ili kusudi ikitokea changamoto jamii iweze kumsupport. Pia tuwekeze hasa hasa. Nashukuru sana TAMWA ambayo inaonyesha waandishi wa habari, kwa sababu mwandishi wa habari mmoja anafikia watu wengi kwa wakati, kwa muda mfupi kidogo. Akiandika tu makala moja atafikia watu wengi, ataisoma. Kwa hiyo tukiwapika waandishi wa habari vizuri, wakaelewa madhara ya rushwa ngono vizuri, wakatusaidia kupitia kwenye mitandao, kupita kwenye magazeti, kupita kwenye TV, naamini jamii itapona zaidi.
TAMWA pamoja na Women Fund Tanzania tunaiomba serikali, kama ambavyo tayari imeshaanza kuichukulia kwa uzito suala hili, iendelee kuwawajibisha wale wanaoomba rushwa ya ngono kwa wanafunzi na kwa wafanyakazi. Kadhalika tunaomba wanafamilia, wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume na jamii kwa ujumla, wadau wa kuzuia ukatili wa jinsia, wahanga wa rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kingono kushiriki katika mijadala inayoweza kuleta suluhisho la janga hili ili tupinge ukatili wa kijinsia na kuhamasisha kwa uwazi zaidi.